We have a very sad story here. So there is this thing which has been going on, and we have talked about it several times, but unfortunately most of our ladies, because of desperation for work, then life kwa Kasongo imekuwa ngumu, some of them get lured na easily wana fall trap. Yeah, this thing about surrogacy. Surrogacy ni kwenda kubebea mtu mimba, then when you give birth to that kid, so they pay you your money, you go away, wewe mtoto unawachia. So it happened this business nowadays iko sana kwa sababu Kenya unapata dem ana struggle kwa watu wawili watatu, amesikia kuna half a million pahali kwa aende tu abebee mtu mimba, then apatiwe half a million arudi Kenya. They are really really willing to do this, but sasa wajua everything tuambianga inakuja at a cost, yeah. So nowadays what they do, wanakwambianga kuwa we have a job in Dubai, so wanachukua wasichana wanawaleta Dubai. First of all they have to make sure kuna mtoto so that wajue kuwa wewe si barren, at least unaweza zaa. Wakisha kutoa home wanakuleta huku, then from huku ndo unachukuliwa sasa, kama udem alichukuliwa akapelekwa Georgia. So her name was Salome. Yeah. So Salome huyu ambao nimemround hapo na kuna wako wawili. So Salome alichukuliwa pia from home akaletwa Dubai, kuletwa Dubai akapelekwa Georgia for this surrogate thing. Surrogate ni ile unaenda una either wanakuinject na hizo sperm za donor, sperm donor mwenye ambao wanataka kumbebe mtoto, ama some women pia they allow their men to sleep with you wakati ambao una ovulate, wakati ambao uko fertile, so that you can get kid whatever the way, but still mtoto ni wao, it doesn't matter venye sperm zimeingia hapo kwa kibwenyo. So ikahappen kuwa Salome ameenda huko akabeba mtoi pia yeye, hiyo hiyo process ikahappen kuwa amebeba twins, but in the process of kubeba watoto hao watoi wakaenda kuzaa, imagine mtoto watu akapass. Sasa kupass, agent hataki kuambia familia yake kuwa mtoto wao amepass. Familia inajua mtoto ako Dubai, kumbe mtoto alishaenda Georgia, alikuwa ameenda kuzalia huko, kisha ndio sasa apatiwe pesa yake arudi Kenya. Then this is the second girl. The first girl huyo ambao ako na pink huyo mkubwa hapo pia alipass like 2 months ago. Yeah. So this is getting too much. So watu wawili within 2 months, wasichana wawili wamekufa wote wakizaa. So unashindwa, is it ya foul play kuwa wanawaua then wanachukua watoto ndio usikuje kuwa report baadaye ama kuclaim mtoto? Like we don't understand what really transpire, kwa sababu hao watoto wote, hao wasichana wote wanakufa after wamezaa. Ukishazaa hivi unaambiwa oh, msichana alikufa, so you don't know what are they doing to them. This is what we are trying to understand. Hatuelewi nini ambao wanafanyia wasichana. Wasichana wawili in a span of 2 months wote wanazaa waki give birth, then hao watoto muoneshwe kama wako ama wako. Then the agents nayo imeficha mafamilia za hii familia. Kama unajua mtu yote hapo, hebu tag them, share this video everywhere, tag their family, they should know that their kids wako wamekufia Georgia, hawako Dubai. Dubai walitoka huko wakaenda Georgia to do that surrogacy na wamekufia huko. This is one of the ladies mwenye ambao amenipatia information, mwenye alikuwa nao kwa hiyo group. Pia yeye alikuwa nayo hapo, but sasa she feels bad kuwa something has happened, no one is alerting anybody, any of their family members wajue nini ambayo imewafanyikia watoto wao. So his family members wako tu hapo wamekaa wanangojea your return. Yeah, so it's so bad, ladies. Tafadhalini sikieni, we are singing every day. These things are real. Oh. Hizi si kwa movie. These are things which are happening on the ground here. Tamaa ya pesa na kufanya unapoteza tu maisha yako hivyo bure. Familia yako haitatumiwa hiyo pesa kwa sababu these people wamekuficha, pia familia yenu isijue. Ni kama wale mademu wanapelekwanga huko wanapotea kabisa, ama wale mawachalia au mademu wanakujanga huko UAE. Then wanapotea, familia zao wanashinda, oh, tutafutie kijana wetu, tafutie msichana wetu. You cannot find them anywhere. Una get? So guys, please be careful, ladies. Be careful. Not everything that glitters is gold. Unaambiwanga ati grass is always green on the other side. Wewe ukiwa hapo unaona grass is always green on the other side. But on the other side ukifika kuna mtu amewekea concrete wall hiyo grass. Hutawahi kuingia huko. Hmm? So si greener every time. So anybody mwenye ambao ako hapa, share information to anybody, any lady mwenye ambao anafikiria this surrogacy thing ndio unamoka nao haraka haraka. Si haraka haraka wanakupromise. Kuna kifo pia hapo katikati.